Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana.
Basi.
He that is our God is the God of salvation, and unto God the Lord belongs the issues from death.
Mungu kwetu sisi, wewe na nani?
God to us, You and I.
Mungu kwangu mimi ni Mungu wa kuokoa.
God unto me is a saving God.
Geuza Biblia linazungumza na wewe.
Change the Bible.
Unaposoma huwa ni Mungu anaongea na wewe.
Normally when you're reading, God is talking unto you.
Mimi ugeuza hivi.
I normally say this way.
Mungu kwangu mimi ni Mungu wa kuokoa.
God unto me is God of salvation.
Na njia za kutoka mautini, za kunitoa mautini, zina yeye Jehova Bwana.
And the issues from death, taking me from death, belong to him, Jehovah the Lord.
Mungu kwangu mimi ni Mungu wa kuokoa.
God unto me is God of salvation.
Na njia za kunitoa mautini zina yeye Jehova Bwana.
And the issues from death belong to him, the Jehovah, God of Abraham, Abraham, Isaac, and Jacob, in Christ our Lord.
Mungu wa Ibrahim, wa Isaka na Jakobo, katika Kristo Bwana wetu. Kila mmoja ajaliwe kukiri, mkubwa kwa mdogo, tajiri kwa maskini, tamshinda shetani.
Everybody to be able to confess that way, young and old, rich and poor, you overcome the devil.
Hallelujah.
Hallelujah.
Fedheha zimekuja, biashara imeanguka, unakiri Yesu ni Bwana.
This may come, the business is down. You confess Jesus the Lord.
Kuanguka kuko na kuinuka kuko.
Falling is there, and uplifted is also there.
Je, nimeanguka kwa sababu nimeenda kando na Mungu?
Am I down right now? Because I've gone contrary to God.
Maana kinasema chuo, ukibarikiwa umepata mema, furahi.
Because the Bible says, when you're blessed, getting good things, be happy.
Na mabaya akija, fikiri.
And when evil things come, meditate.
Haleluya.
Hallelujah.
Umepata mema, furahi.
You've got good things, be happy.
Mabaya yamekuja, fikiri.
Evil come, think twice.
Silaha kubwa ufikiri, lakini ukimkiri Bwana.
The greatest weapon, you think, but confessing the Lord at the same time.
Hata kama shetani amenichallenge, maana nina mahali nimeonekana na Mungu, lakini nia yako ni kutenda haki, unaamini Yesu, hata ile hati ya hatia ambayo ilifanya niingie kwa fedha hizi, wewe uliifuta na kuigongomea msalabani.
Even if the devil has challenged you, because there's an area I've gone contrary, but your mind is to do righteousness, you believe Jesus, even the handwriting of ordinances that has got me to this way, you erased and nail on the cross.
Asante Bwana Yesu kwa msamaha wa dhambi.
Thank you, Lord Jesus, for the forgiveness of sin.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kumkiri yeye kwamba ni Bwana, utaokoka.
You confess He is the Lord, you shall be saved.
Awapokeaye ninyi anipokea mimi, naye anipokeaye